Watu watano wameuawa katika operesheni ya kijeshi ya Israel katika Ukingo wa Magharibi ulio chini ya makali. Jeshi la Israel limesema lilikuwa likiendesha operesheni ya kupambana na ugaidi katika eneo hilo. Limevamiwa na kundi lililo na silaha lililoelezwa kama kundi la kigaidi. Hata hivyo, Msalaba Mwekundu wa Kipalestina umeeleza kwamba ndege isiyo na rubani ilitumiwa katika shambulizi hilo. Hii inakuja siku chache tu baada ya operesheni kubwa zaidi ya kijeshi ya Israel katika Ukingo wa Magharibi tangu mashambulizi ya Hamas tarehe 7 Oktoba mwaka jana. Msemaji ameweza kuzungumzia tukio hili kwa undani na kudai kwamba operesheni hii ilifanyika usiku wa Msalaba Mwekundu wa Kipalestina unasema kwamba watano waliuawa. Waathiriwa wote walikuwa wanaume. Msalaba Mwekundu wa Kipalestina umeeleza kwamba wamechukua maiti na kupeleka hospitalini na kusema kwamba walikufa kutokana na shambulio la ndege isiyo na rubani la Israel. Jeshi la ulinzi la Israel limesema limetekeleza operesheni ya kijeshi usiku huo na limeeleza kama operesheni ya kupambana na ugaidi na kusema ndege iliyoshambulia kundi lililo na silaha limeelezewa kama kundi la kigaidi. Hii inakuja katika muktadha wa operesheni kubwa ya kijeshi ya Israel katika Ukingo wa Magharibi ambayo ilianza hivi karibuni. Ni operesheni kubwa zaidi katika Ukingo wa Magharibi tangu mashambulizi ya Hamas tarehe 7 Oktoba mwaka jana. Taarifa za awali kutoka Wizara ya Afya ya Kipalestina zilisema kwamba katika operesheni hii watu 39 walikuwa wameuawa, wakiwemo watoto. Ikiwa watu watano wamekufa usiku wa manane, idadi hiyo itapanda. Tangu mashambulizi ya Oktoba 7 mwaka jana, Wizara ya Afya ya Kipalestina inasema zaidi ya Wapalestina 690 wameuawa. Katika tukio jingine tofauti, hii linahusisha Gaza. Jeshi la Israel limesema kwamba helikopta moja ya kijeshi ilikuwa ikiruka kwa ajili ya kuhamasisha askari aliyejeruhiwa na helikopta hiyo iliyokuwa ikianguka katika eneo la Rafah katika ukanda wa Gaza. Wakati wa ajali hiyo, askari wawili waliuawa na wengine 7 walijeruhiwa katika viwango tofauti na walikuwa wakipelekwa hospitalini. Jeshi la kivita la Israel limesema kwa sasa hakuna dalili kwamba helikopta hiyo ilianguka kutokana na risasi za adui, lakini wanasema uchunguzi utafanyika ili kubaini jinsi ajali hiyo ilivyotokea.